Uzuri wa Yesu ni wa moja kwa moja, akibariki kabariki, akisema amesema, akikupa amekupa, akitenda ametenda, abadilishi ajenda kwa kile alichopanga. Ni vema ukaamua kumpa maisha Yesu, yeye aliye njia, kweli na uzima wetu. Nisaidia kupata mtoto, kimpata Yesu na shetani kukutesa tena hata thubutu. Magonjwa gonjwa kule, ajali tupa kule, mauti tupa kule, ufukara tupa kule, uzinzi tupa kule, na ulevi tupa kule, uongo tupa kule, masengenyo tupa kule, uchawi tupa kule, ujambazi tupa kule, unafiki tupa kule, udhalimu tupa kule, kahaba tupa kule, uasherati tupa kule, ushoga tupa kule, usagaji tupa kule. Umeona jinsi alivyo mzuri huyu Yesu, anakufinyanga upya, anaondoa kila kitu, halitabaki ndani yako pando la uovu, kila kitu kitakwenda sawa ndani ya Yesu. Yesu ni mzuri, unampenda, utamtumikia kwa moyo wote, akili zote pia na nguvu zote. Okay, inapendeza. Inapendeza kuwa ndani ya Yesu jamani, inapendeza. Yesu ni mzuri, unampenda, utamtumikia kwa moyo wote, akili zote pia na nguvu zote. Okay, inapendeza. Inapendeza kuwa ndani ya Yesu jamani, inapendeza.
Oh. Aha. Ni mzuri Yesu, yani ni mzuri kweli kweli. Kulimba jina lake mimi naona fahari sogei. Haya injili kokote nitahubiri kwa mataifa mbalimbali, niwapashe hizi habari bila hofu, bila woga, yani nikiwa jasiri, kila kiumbe chenye mwili niweze kukikabili, nikieleze kitambue Yesu alivyo mzuri. Mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana Mungu aliye hai aliyenifia msalabani. Sijajua mwenzangu namtumikia nani, usije ukajichocha kumtumikia shetani. Yesu mzuri mwanzo ni mzuri mpaka mwisho, ulivyomwona jana ndivyo alivyo leo na kesho. Habadiliki badiliki, mfano wa kinyongo, uzuri wake ni special. Ndani ya moyo ameleta uamsho, ni mtuliza dhoruba gharika ijapokuwa. Hili ni somo na kubwa kwa Mathayo, imeandikwa sura ile ya 8 mstari wa 23 na kuendelea. Soma hapo, neno linasema akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata, kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Huo ndio uzuri wa kuwa naye Yesu. Lazaro alikufa akazikwa siku 4 ananuka. Yesu kamfufua tena, haikainuka. Hapo tunauona tena uzuri wake Yesu kwa Martha Maria. Walifika ugenini, wenyeji wakataka kodi. Petro akajua leo sasa tunaumbuka, sababu hatuna chochote cha kuwalipa. Yesu akamuuliza, hawa wanataka nini? Petro akajibu, wanataka nusu shekeli mzee kwa kila kichwa, yaani mimi na wewe tulipe shekeli nzima. Yesu akamwambia, haya, nenda ukavue samaki wa kwanza utakayoipata, fungua mdomo wake na wewe utaona pesa, kisha njoo nayo ili uweze kuwalipa. Huo ndio uzuri wa kuwa naye Yesu, akiweka vigingi wanaondoa vigingi, palipo na utata anaondoa utata. Nawe madeni yako siku moja yatakwisha katika maisha yako kama Yesu utampata. Yesu ni mzuri, unampenda, utamtumikia kwa moyo wote, akili zote pia na nguvu zote. Okay, inapendeza.
Inapendeza kuwa ndani ya Yesu jamani, inapendeza.
Yesu ni mzuri, unampenda, utamtumikia kwa moyo wote, akili zote pia na nguvu zote. Okay, inapendeza.
Inapendeza inapendeza.
Wow. Ah. Hey. Ukitaka kuamini kama Yesu ni mzuri, wacheki waliompokea jinsi walivyo smart na mwonekano safi nadhifu, watanashati ojii sio feki, wanayasoma majira, wanakwenda na wakati, hawana kona kona, yani wapo straight, nyenyekevu na upole, hekima, busara, uaminifu, uadilifu, utu wema, upendo na maarifa vile vile. Elimu wamesoma kichwani, masters, maisha sio choka, benki zipo full account. Upande wa mavazi wanatinga tu masuti, kuhusu usafiri wanadrive mabogi, mijengo ni marosha na miliki ya mapanki, misupu na chapati asubuhi breakfast, msosi mboga saba mezani mida ya lunch, supu vegetable fish fruit full diet. Wakiwa shopping wanachana tuwalet, hawatii huruma, wanakeshi hawa maisha hawajutii, wao wana celebrate, hao wana celebrate, hao wana celebrate ya kimwili na kiroho, wao